Jana amenikosha.
Asante sana.
Naomba niseme mambo machache. Toka tulipoingia kwa mara ya kwanza AFCON 1980, ikapita miaka 39, tukaingia kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili tena 2019. Mnakumbuka nguvu ya mashabiki iliyotufanya tumtoe Uganda pale kwa Mkapa. Kutoka siku ile nguvu ya mashabiki imetufanya tuingie mara tatu mfululizo. Leo nguvu ya mashabiki inatupelekea kutoa suluhu na Tunisia. Jamani, jambo sio dogo.
Jambo kubwa sana.
Walioshuhudia mashindano ya mfululizo kutoka Egypt mpaka leo tuko Morocco. Sisi tulikuwa tuwafungi wakubwa.
Kabisa.
Mechi zote hakuna ambaye hajagongwa na Taifa Stars.
Kabisa kabisa.
Na mimi niwaambie, tunakoenda ni kuzuri zaidi.
Ndio.
Shida yetu ni moja tu, tunazipenda sana klabu zetu kuliko timu ya taifa.
Kweli. Kweli kabisa.
Kwa mapenzi yale yale tugeuze, tuna letu jambo 27.
Kweli.
Kuanzia leo, nguvu ya mashabiki tutakwenda mikoa yote
Nguvu ya taifa. Nguvu ya mashabiki. Nguvu ya taifa.
kuwaandaa Watanzania, kuwaandaa Watanzania.
Ndio.
AFCON ndio sehemu pekee tunakata minyororo yote. 27. Na niwaambie, msidhani masiara, hili jambo ni kubwa, tuende kwa nguvu yote. Kama tunajaza kwa Mkapa watu wa Dar es Salaam wachache wa mikoani, hii nguvu ya mashabiki ikienda nchi nzima, iende kwenye uchumi, iende kwenye mambo yote ya michezo. Na bahati nzuri nguvu ya mashabiki sio tu kwa ajili ya mpira wa miguu, timu ya wanawake, beach soka na michezo mingine yote.
Sawa sawa.
Kwa taarifa yenu, katika hii miaka mitano timu zetu za taifa zote, timu ya vijana, timu ya wanawake, timu ya beach soka, timu ya walemavu, wote mashindano yote ya CAF, katika timu mashindano 8 ni sisi tu Morocco na Tunisia ndio tumeshiriki kwa kiwango kikubwa tournament zote 7.
Nguvu ya mashabiki!
Nguvu ya taifa!
Nguvu ya mashabiki!
Nguvu ya taifa!
Nguvu ya taifa!
Nguvu ya mashabiki!
Endelea mheshimiwa, mwaga
Sasa mashabiki, nyinyi ni watu wa pwani, hatuna shughuli ndogo. Tuliamshe, tuliamshe, Tuliamshe mpaka kufa na hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
Amsha dude, amsha dude.
Hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Na hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa. Hapa naahidi mbele ya Mungu, Tanzania nitakulinda mpaka kufa.
We!
Wa! Asanteni sana.